Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Mtazamaji wa The Minute TV, siku ya leo tunakuletea historia ya kabila la Wamasai. Kwa ufupi, hakika kwa walio Tanzania na Kenya wanafahamu fika habari za Wamasai. Ni moja ya kabila ambalo linapatikana katika nchi ya Kenya na Tanzania, hasa kwa upande wa kaskazini. Kabila hili lina historia ndefu sana katika bara la Afrika, na kama inavyofahamika kuwa Wamasai wanapatikana kwenye familia ya Nilotic. Kiasili kabila hili linatoka upande wa kusini mwa Sudani na kaskazini mwa nchi ya Kenya, maeneo ya ziwa Turkana. Kabila la Wamasai walipata kuishi huko tangu zama za mawe, wakiishi maisha mfumo wa ujima. Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na kukua kwa mrundikano wa watu, kabila la Wamasai waliamua kuhama na kusambaa sehemu mbalimbali, hasa kwa upande wa Afrika Mashariki. Inafafanuliwa kuwa Wamasai walifika pwani ya Afrika Mashariki, maeneo ya kusini mwa Kenya na Tanzania kwenye miaka 1600 hadi 1700. Na wakati huo ikumbukwe kuwa Wabantu walifika pwani ya Afrika Mashariki, hivyo kulikuwa na mapigano baina ya Wamasai na makabila mbalimbali ya Wabantu kama Wapare na Wachaga. Kabla Wamasai kufika Tanzania, walikaa sana maeneo ya Kenya, hasa maeneo ya mbuga ya Masai Mara. Historia iliandikwa na wanaikolojia inasema kuwa neno Masai linatokana na aina ya lugha inayofahamika kama Maa. Lugha hii Maa ilikuwa ikiongelewa na watu waliokuwa wanapatikana kusini mwa nchi ya Sudani. Watu hao walikuwa Wadinka. Kwa kuwa asilimia kubwa ya Wadinka wakiongea lugha ya Maa walikuwa wakiishi kwenye jangwa la Sahara, ndipo wataalamu waliamua kuweka lugha hii kwenye kundi la Nilo Sahara, wakimaanisha aina ya lugha inayopatikana kwenye familia ya lugha ya Nilotic, ila inaongelewa na watu wanaopatikana maeneo ya jangwa la Sahara. Hivyo mpaka wataalamu waliandika habari juu ya watu hawa waliofanikiwa kugundua kuwa lugha inayoongelewa na watu hao ambao ni Wamasai kwa sasa inafahamika sana kama kabila la Wadinka. Wadinka ni kabila linalopatikana nchi ya Sudani Kusini. Hivyo kabila hili la Wamasai linatokana na namna ya mtindo wa lugha iliyokuwa. Mchango kutoka kwa Ole Mariali kabla ya kuingia Sudani Kusini kwa ajili ya kutafuta malisho ya mifugo walitokea nchini Misri. Neno hilo linatokana na ukame ambao ulifanya watu kukosa hata maziwa kwa watoto. Esireti, Misiru, Mesiri ni maneno ambayo huonesha kutokuwepo hata kwa maziwa kuchanganya na maji. Walikuwa wakiishi na kutambua mto Nile, maji yaliyoelea juu ya kingo bila kuvunja kingo. Walilazimika kuanza kutoka na kutafuta pa kwenda, wakiulizana Kairo, maana yake wanakwenda wapi, ndiyo asili ya neno Cairo. Ndipo walielekea Sudani, Sidaini, Sidai, mahali pazuri penye malisho. Waliulizana Katum, Kitum, maana yake tutapata, nitapata, asili ya mji Khartoum. Kwa kifupi ndivyo walivyoingia nchini Sudani. Langu jina ni Josephine Tito. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya The Minute TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.